Zika. Catherine Imuraget, eneo la Kware, Nairobi.
Eneo la Ngata magharibi mwa jiji la Nakuru ni mojawapo ya maeneo mengi na maeneo ambayo wengi wanatamani kuishi miongoni mwa wakazi wakiwa wanasiasa wakuu na wafanyakazi wa serikali wa sasa na waliostaafu. Hata hivyo, hivi majuzi eneo hili limepoteza sifa yake kufuatia mzozo wa umiliki wa mashamba ambayo imesababisha kujeruhiwa na hata vifo. Shamba la Ngata lilimilikiwa na wakoloni kabla ya kutwaliwa na shirika la maendeleo ya kilimo yani ADC na kuuziwa watu binafsi miaka ya 70. Ken Gashuhi anaarifu.
Richard Kipsiele mwenye umri wa miaka 47 ndiye mwathiriwa wa hivi karibuni wa mizozo ya ardhi katika eneo la Ngata, Nakuru. Marehemu alikutana na kifo chake tarehe 6 mwezi huu baada ya kuvamiwa na kundi la wahalifu wakilenga kufurusha familia ya Kennedy Chebii kutoka shamba lake la thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200.
They came at around 12:20 a.m. in the morning. So, and the same day in the afternoon, the court was to come and visit.
Kisa kilichopelekea mauaji ya Kipsiele sio cha pekee. Tangu uchaguzi mkuu uliopita, kundi la watu linalotumia ukaribu wao na viongozi wakuu serikalini limekuwa likitumia vitisho kunyakua mashamba katika eneo hili.
Concurrently, they are also raiding several other farms. I've mentioned to you 8 of them. Just next to Dr. Chebii's farm is Chemoshan farm. And they have raided. And the residents said, we know the owner. He has been there for the last 35 years or 40 years. Who are you to come and say that you are claiming that piece of land?
Wanaolengwa zaidi ni wazee na wajane ambao wamesalia kutafuta haki mahakamani.
These people, first of all, they time families that have lost a patriarch or a matriarch.
Gavana wetu, kwa sababu she is also a resident here, aangalie hii mambo.
Visa hivi vimebadilisha sifa na heshima ya eneo hili lililotamaniwa na wengi.
Tunapeleka stakabadhi za kutoka ADC, historia yote ya shamba tunapeana kule, lakini wale ambao wanakuja na stakabadhi gushi ndio ambao wanasikizwa.
Wakazi hawa sasa wamemtaka Rais William Ruto, Waziri wa Ardhi Alice Wahome na mwenzake wa usalama Profesa Kithure Kindiki kuingilia kati kabla ya mauaji na unyakuzi zaidi kushuhudiwa. Ken.